Ya vita.
Kwingineko ni kwa viongozi kutoka Bonde la Ufa sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuendeleza miradi ya ujenzi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer kama njia mojawapo ya kutimiza manifesto ya chama cha Jubilee. Wakizungumza katika eneo bunge la Keiyo Kusini ambapo Askofu Silas Yego alifungua kanisa la AIC, viongozi wamemtaka pia wafisadi waliopunja mali ya umma wakabiliwe vile vile.
Watu kumaliza kusalamiana, unakuta barabara imejengwa pande hii, barabara imejengwa kwa hii, na sisi tulisalamiana kitambo. Sisi pia tunataka haki yetu. We need our development. We need roads all over the place. Our salamus came earlier.
Mimi wakati nilikataa mambo ya corruption ya Kimwarer na Arror, nilipigwa vita kali sana. Na nataka kusema nimefurahi Mheshimiwa Rono amesema hiyo project iendelee. Kitu tu nataka niombe ndugu yangu, project itaendelea sisi wote tukiungana na tuongee na tuombe hii project polepole. Hatuwezi somea president na bado tunataka tusaidie tupewe project.
Corruption haina ndugu, corruption haina bibi, haina bwana, haina mtoto. Wewe wakati mtu ameshikwa anaenda kupelekwa jela hapo ama anapelekwa kwa kesi, unasikia anasemanga huyu ni mtoto ya fulani ama mtoto ya fulani ama ndugu ya nani ama bibi ya nani.
President Uhuru Kenyatta is the president, is the head of states and government, commander-in-chief of Kenya Defense Forces of the Republic of Kenya. Dr. William Ruto is his principal assistant, the deputy president of the republic. That is the constitution. Me, William Chepkuta, I'm competent enough to interpret the constitution. Don't say that they are, read the article properly. They are one and the same.